Bana, ni mechi ya 20 ambayo imechezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, tofauti ya mchezo mmoja baina ya wale washindani wao Young Africans, watani wa jadi wenyewe wanajiita hivyo Simba na Yanga. Tarehe 8 sasa ndio hesabu pekee ambazo zinapigwa kutoka leo tarehe 1 kuelekea huko ambako tunakutazamia. Ite dabi ya Kariakoo ambayo imebeba hisia za mamilioni ya mashabiki kutoka pande zote mbili, wa ndani na nje ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dula Heavyweight amesimama mbele yako kuzungumza kile ambacho tumekitazama kwa dakika 90, mchezo ambao umechezwa wa Coastal Union kwa Simba Sports, mchezo wa aina yake. Hat-trick ya Steven Desse Mukwala imehakikisha alama tatu salama kwa upande wa Simba Sports. Hali yako iko vipi Heavyweight?
Bana kwema, mambo anasemaje?
Salama bin Salimini kaka.
Safi kabisa.
Bana, tumeshuhudia kandanda, wengine wanaita kabumbu, wengine soka, vyovyote ambavyo mtu anaweza kuita. Lakini mchezo wa leo tunautazamaje kiufundi zaidi mara baada ya dakika 90 kumalizika? Maeneo ambayo nimeiona huduma ya Elie Mpanzu katika mpira wa assist, nimemwona Kibu Denis Prosper. Niambie wewe vile kiufundi ambavyo umeuangazia mchezo.
Of course mchezo kiufundi tunaweza tukasema Simba walikuwa dominant. Umeelewa? Yani manake walidominate mchezo kwa kiwango kikubwa sana. Na wameweza kufanya kitu chochote ambacho wamejisikia kufanya kwenye mchezo. Yani manake kila walichokuwa wanakifikiria kukifanya ndani ya mchezo kilikuwa kinakubali. Umeelewa? Na unajua nikwambie kitu kimoja Jafe. Usichukulie poa katika huu mchezo Simba kuweza kuondoka na ushindi, kwa sababu labda nikwambie kitu kimoja. Msimu huu kwenye ligi timu ambazo zimeweza kuingiza mabao matatu katika kikosi cha Coastal Union ziko mbili tu. Simba Sports Club leo ambayo imeshinda mabao 3-0, lakini Fountain Gate waliweza pia kupata ushindi wa mabao 3-2. Manake hawa Coastal Union walipata consolation goals 2. Kwa hiyo manake hii mabao 3-0 tafsiri yake ni kwamba Simba ndo imeshinda ushindi mkubwa zaidi kwa upande wako. Yani manake Coastal Union wameconcede mabao mengi zaidi kwa Simba pasipokuwa na majibu. Na ndo kinakuwa kichapo chao kikubwa zaidi kwenye ligi so far kwenye msimu huu katika michezo ambayo wamecheza. Kwa hiyo kwa tafsiri haraka haraka ni kwamba kiufundi Simba waliweza kudominate mchezo na wameweza kuondoka na ushindi. Sio, umenielewa? Kuanzia possession, kuanzia passes na kila kitu wameweza kufanya walivyokuwa wanakifanya. Elie Mpanzu ameweza kutoa assist ya bao, sio, umenielewa? Ni mwendelezo wa kitu ambacho amekuwa akikifanya so far toka alipoanza kufanya maajabu yake ndani ya ligi. Anaozidi kuongeza zile namba zake. Ambacho mimi niliwahi kusema, nikasema huyu mchezaji atakuja kujipata. Na still bado hajafika kwenye ile performance yake ambayo watu wanategemea kuiona. Sio, umenielewa? Huyu alikuwa na double digits kwenye goals and assist katika kikosi cha Vita Club katika msimu uliopita before hajaja Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wangu sishangai. Umeelewa? David Kameta Duchu amekuwa introduced kwenye mchezo katika nafasi ambayo alikuwa anacheza Shomari Kapombe, ameweza kuondoka na assist. Tafsiri yake ni kwamba wanapokuwa ndani ya uwanja wa mazoezi kuna vitu wana gain, lakini kuna vitu pia wana gain kutoka kwenye experience ya mchezaji ambaye huwa anaanza, especially anapokuwa kwenye maeneo ya kushambulia. Ndio kitu ambacho wameweza kukionyesha. Lakini big story ni Steven Desse Mukwala ambaye nilitoka kuzungumza na chombo kilichopita kwamba huyu mchezaji alikuwa na gumzo sana ya kuzungumziwa vibaya. Lakini mind you, huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri especially anapocheza kwenye michezo mikubwa, lakini vile vile amekuwa na performance nzuri katika mataifa ambayo amewahi kucheza. Kuanzia kwao Uganda, ameenda Ghana, amekuja Tanzania. Si unanielewa? Na hii hat-trick aliyofunga inakuwa hat-trick yake ya kwanza kutoka nje ya taifa lake. Si umenielewa? Kwa sababu akiwa nchini Uganda nimekumbusha nikasema ashawahi kufunga mabao 4 ndani ya mchezo mmoja. Kwa hiyo ina maana hata hii hat-trick sio kwamba ndio mechi ambayo amefunga mabao mengi zaidi. Historically kuna mechi amefunga mabao mengi zaidi ni katika mchezo ambao ulifanyika tarehe 23 Novemba mwaka 2021 dhidi ya Tooro United ambao ilikuwa inanolewa na Edward Gololo, ambaye Edward Gololo alimtoa huyu Mukwala kutoka kikosi cha Vipers kumpeleka Maroon kwa mkopo. Si unanielewa? Kwa hiyo ikawa kama revenge dhidi yake, alimfunga timu yake, aliweza kuifunga mabao 4-0, ambao pia ushindi ule ulikuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu mwisho wa siku mechi iliisha kwa mabao 6-1. Kwa hiyo huyu mchezaji, na nikukumbushe msimu ule hiyo Novemba aliweza kufunga hayo mabao, akachaguliwa man of the match kama alivyofanya leo, kwa sababu leo pia amechaguliwa man of the match, lakini mchezo unaofuatia akafunga tena. Michezo hii ya mwezi Novemba ilimfanya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba. Of course aliwazidi Titus Sematimba wa Wakiso Giants, lakini aliweza pia kumzidi teammate wake Cromwell Ruothomio.
katika ile nominees ambao walikuwa nominated kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba huyu jamaa habahatishi, au sio? Yeah, na kwa nini nimesema unajua huyu ni mchezaji ambaye ana indicator za kuwa mchezaji mzuri. Kihistoria anaonekana ni mchezaji mzuri kuliko Prince Dube. Si unanielewa?
Kwa nini? Kwa nini unaiweka hiyo?
Swali zuri. Unajua Prince Dube amekuwa na muendelezo wa performance ya kupanda na kushuka. Si unanielewa? Na jambo la kwanza ni kwamba Prince Dube hajawahi kuwa top scorer kwenye entire career yake. Si unanielewa? Toka anaanza kucheza soka hajawahi kuwa professional kwenye senior level ya football. Hajawahi kuwa top scorer. Huyu Steven Desse Mukwala ameshawahi kuwa top scorer msimu wa 2019-20 akiwa na Maroons FC na akaweka record kuwa mchezaji wa kwanza kutoka ligi ya Uganda kufunga, yani kuwa top scorer katika timu ambayo ilishuka daraja, kwa sababu ule msimu Maroons FC ilishuka daraja. Anakuwa mchezaji pekee kuwa top scorer kwenye timu ambayo imewahi kushuka daraja kwenye historia ya ligi kuu nchini Uganda. Lakini pia aliingia kwenye kikosi bora cha msimu ambayo pia inakuwa ni kwa mara ya kwanza timu kushuka daraja na kutoa mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi bora cha msimu. Hiyo inakuwa inamfanya kwanza anakuwa na tuseme tayari ana tuzo ile ya mchezaji ya Golden Boot ambayo Prince Dube hajawahi kuiona hata kuishu, yani anaiona tu wenzio wanachukua. Si unanielewa? Lakini jambo la pili, huyu jamaa hajawahi kwenda michezo 11 mfululizo pasipo kufunga bao. Msimu huu Prince Dube wakati anaanza amecheza michezo 11 pasipo kufunga bao mpaka kuja kupata hat-trick yake ya kwanza dhidi ya Mashujaa.
Michezo 11 kipindi kirefu kidogo.
Si umeelewa? Hajafunga. Of course hajawahi kutokea kwa Steven Desse Mukwala. Lakini jambo la tatu, Prince Dube alifeli South Africa. Nafikiri watu wanabidi waseme alipoenda Super Sports hakuweza kuwa na appearance yoyote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alifeli katika nchi ya South Africa, jambo ambalo halijawahi kumshinda huyu Steven Desse Mukwala, kwa sababu kwa mara ya kwanza anaenda nchini Ghana, katika nchi ambayo huwa haitoi wachezaji wengi kutoka nchini Uganda kwenda kucheza Ghana, kwa sababu mpaka anafika yeye anakuwa mchezaji wa tatu kihistoria kucheza ligi kuu nchini Ghana. Wa kwanza alikuwa ni Joseph Ochaya pamoja na Ben, of course George Eba. Wachezaji wawili afu wote walicheza katika kikosi cha Asante Kotoko. Huyu Steven Mukwala anakuwa mchezaji wa tatu, lakini kaenda kwenye hiyo ligi ndani ya misimu miwili aliweza kufunga mabao 25 na assist 7, na msimu uliopita aliweza kufunga mabao 14, of course akiwa mshambuliaji aliyofunga mabao mengi zaidi. Top scorer alikuwa anatoka katika eneo la kiungo, anacheza katika kikosi cha Berekum Chelsea ambaye anaitwa Steven Amankona. Kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba huyu mchezaji, si unanielewa, ni mchezaji ambaye amesha prove nje ya taifa lake. Huu ni msimu wake ndani ya kikosi cha Simba na ndio msimu wake wa kwanza kucheza ligi kuu soka Tanzania bara, na tayari ndani ya mizunguko 20 ameshaweka mabao 8 akiwa na wastani mdogo zaidi kama mshambuliaji kucheza kwa dakika za wastani wa asilimia yani dakika zenye wastani wa 37.6 kwa mchezo na kuweza kuchangia mabao 10, manake kufunga mabao 8 na kuasisti mabao 2, tofauti na Prince Dube ambaye amecheza dakika zaidi ya 1344. Umenielewa?
Umeweka ulinganifu baina ya Steven Desse Mukwala pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Dube toka aanze kucheza hajawahi kufikia idadi ya mabao 20, hajawahi kufikia hapo.
Yeah.
Steven Desse Mukwala toka amewahi kucheza, nikumbusha, aliwahi kufika idadi ya mabao 20?
Of course akiwa senior level hajawahi kufika, lakini alivyokuwa katika kikosi cha Edgar Youth aliwahi kufika mabao 53 ndani ya mechi 37.
Hajawahi kufika mabao 20, ndivyo?
Ni proven, lakini msimu ambao amewahi kufunga mabao mengi zaidi huyu Steven Desse Mukwala ni msimu wa 2021-22 alifunga mabao 15 na akawa mchezaji namba 2 kwenye mbio za ufungaji bora, kwa sababu Cesar Manzoki alifunga mabao 17 ndo akawa top scorer. Si mnanielewa? Kwa hiyo huyu hajawa, lakini hapo hapo huyu Steven Desse Mukwala hajawahi kufunga mabao chini ya 10 per season toka ameanza kucheza soka katika senior level. Si umeelewa? Especially anapoaminiwa kuanza. Ukiachana na ule msimu wa kwanza anashtua Vipers kwa sababu hakuweza kupewa namba.
Umemweka Dube pamoja na Steven Desse Mukwala. Wapo wengi, lakini sababu kubwa ya kumchagua Mukwala kwa Mpumelelo natamani kuijua ni nini?
Of course comparison ilikuwepo kama umefuatilia. Comparison ilikuwepo especially washambuliaji wanaocheza Simba na washambuliaji wanaocheza Yanga. Comparison ilikuwepo. Na ndio maana nikasema katika zile agenda wakati ambapo huyu Steven Desse Mukwala hapati namba, kwa sababu kipindi anapata namba anafunga. Kipindi hapati namba kulikuwa kuna agenda kuonyesha kwamba si mshambuliaji mzuri. Si unanielewa?
Kwa sasa unawaamsha kuambia kwamba
Sasa ndo nasema zile agenda sasa zije sasa hivi tuone, je, huyu Steven Desse Mukwala, yeah, of course mimi na fakti zangu ambazo zinaniaminisha mimi kwamba kwa sababu msimu mzuri zaidi wa Prince Dube, manake wa kwanza anatua Azam FC 2020 2020 2021 alifunga mabao 14.
Na wewe umevijibu kwa hoja hapo. Mukwala ni mchezaji
Umeelewa? Msimu unaofuatia hakuperform vizuri, wakasema majeraha. Msimu unaofuatia tena akafunga mabao 11, unaofuatia tena akafunga mabao 7. Manake ana kiwango cha kupanda na kushuka. Wakati anatua Yanga ameenda mechi 7 mfululizo hajascore mpaka alipoenda kuombewa ndo akapata mabao. Si ndio? Kwa hiyo ana performance ya kupanda na kushuka. Si unanielewa? Tofauti na huyu Mukwala ambaye amesha prove, umeelewa? Amefunga mabao 13 akiwa na Maroon. Amewahi kuwa kwenye top 3 ya wafungaji bora mara mbili mfululizo katika kikosi cha URA. Na toka anacheza kari yake ya soka hajawahi kutoka nje ya top 3 ya kuwania kiatu bora akiwa Uganda katika kikosi cha Maroon pamoja na URA. Si unanielewa? Na mpaka anaenda kule Ghana Premier League katika kikosi cha Asante Kotoko. Manake anatoka Stephen Amankona anakuja Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo huyu mchezaji anabidi apewe respect. Na ndo kipindi ambacho alikuwa hachezi, kulikuwa kuna maneno kwamba as if kwamba huyu mchezaji si mzuri.
Kwenye kikosi alichokipanga Fadlu Davids Master, ni utofauti unakuja baada ya nini? Matokeo aliyopata kwa Azam Football Club, akaona afanye mabadiliko kidogo, achilia mbali ya wachezaji ambao ni majeruhi kwa maana ya Che Malone Fondoh pamoja na Pimpin Kamara. Lakini kwenye maeneo ambayo ameanza kwa mabadiliko ni kwa sababu ya dabi, matokeo aliyoyapata mchezo uliopita, au ni kutokana na wapinzani ambao walikuwa wanakwenda kukabiliana nao
Of course kwanza mabadiliko hayakuwa makubwa sana exactly, au sio? Pinpin Kamara ameumia ndo akaingia Ali Salim. Tuseme Shomari Kapombe ndo kapumzishwa. Umeelewa? Chamou ameingia kwa sababu Che Malone ameumia. Tuchukulie huyu Mohamed Hussein ndo amepumzishwa. Manake wawili hapo kwenye safu ya ulinzi. Kwenye eneo la kiungo Fabrice Ngoma amepumzishwa ndo akawa introduced Debora Fernandez kucheza na Kagoma. Watatu, si ndio? Na eneo la ushambuliaji amebadilika mmoja ambaye ndo Mukwala. Umeelewa? Of course ana maana yake. Nafikiri kuna kitu anajaribu kukiset. Unajua kwenye mechi ya dabi timu zote zinakuwa zimesomana. Jambo la kwanza hilo la uhakika. Timu zote zinakuwa zimesomana. Atakaye capitalize ni yule ambaye atakuwa na wachezaji ambao watakuwa decisive kwenye mchezo husika. Lakini jambo la pili, mimi kwa upande wangu ukiniuliza the way nilivyomuona Ateba na the way ambavyo nimemuona Steven Mukwala, kuna kitu Fadlu anayo, kuna silaha Fadlu anayo katika hawa wachezaji wawili.
baina ya wawili.
Nitakwambia kitu kimoja. Unajua huyu Leonel Ateba akiwa USM Alger alikuwa hachezi kama standing striker.
No.
Si unaelewa? Katika michezo mingi mikubwa dhidi ya ES Setif, dhidi ya JS Saoura, dhidi ya the CS Constantine, michezo yote hii mikubwa alikuwa anacheza kama right wing, maana winga wa kulia. Umeelewa? Na baadhi ya michezo amecheza pia kama left wing na alimaliza akiwa na kinara wa assist akiwa na assist 8. Automatically huyu ana viashiria vya kuwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kucreate nafasi. Ukijumlisha na ile hold up play, maanake unaweza ukampa mpira kwenye pressure, akauhold, akadrive ma defender, akajaribu kuwapita kwenye 1v1. Maanake huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kumiliki ule mpira na kuufanya uwe safe ndani ya miguu yake. Huyu mchezaji kama huyu akiongezewa mshambuliaji mwingine, maybe anaweza akawa creator mzuri kwa mshambuliaji na kutengeneza partnership nzuri kwenye eneo la ushambuliaji na kutengeneza attacking play nzuri, kwa sababu ukirudi kwenye hiyo hiyo USM Alger ambapo ndo ametoka before kuja Simba, alikuwa hachezi kama mshambuliaji wa kutegemewa, alikuwa muda mwingi wanacheza kama mashambuliaji wawili. Kama atatokea pembeni, manake kuna muda mwingi sana na role katikati kucheza karibu na Ismail Belkhasemi au Abdullahi Baye ambaye ndo alikuwa top scorer wa michuano ya Coupe du Algeria akifunga mabao 5. Mara nyingi unawakuta hao wawili, Abdullahi Kone. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hivyo utagundua kumbe Garrido aliona kwamba Ateba mimi nikimtumia kama namba 10 katika formula ya kutumia washambuliaji wawili au kama wing ambaye ana uwezo wa kucheza zaidi ndani kwenye box, nitatengeneza mazingira ya kuwa na zaidi ya wachezaji wawili kwenye box ambao wana asili ya kushambulia, anaweza akanipa kitu. Na of course ilimlipa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu aliweza kuwa na assist 8 ambazo ni nyingi ndani ya ligi.
Kwa lugha rahisi tutarajie kumuona Ateba kwenye uwanja Steven Desse Mukwala tarehe 8.
Hapana, sijasema hivyo, nimesema kwa Fadlu.
Kwa silaha, yani kwa muundo.
Yani ana hizi silaha. Yani kama angeona kama nilivyoona mimi kwamba kwa sababu huyu Steven Desse Mukwala tayari ameshakuwa proven top scorer, kwamba ana uwezo wa kufunga, ni proven kwa sababu katika nchi zote hizo ameshafunga magoli zaidi ya 10 plus kila msimu. Ina maana yake huyu ana indicator ya kuwa mfungaji mzuri, na huyu Ateba ana indicator ya kuwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kucreate na kufunga pale inapotokea nafasi. Sasa ukijaribu kucombine kwamba huyu Ateba acheze na Mukwala kama double strikers au Ateba acheze maeneo ya pembeni, kisha pindi timu inaposhambulia, umeelewa, kwa sababu ma fullbacks wata overlap, haina haja huyu Ateba kukaa pembeni, asogee katikati kuformulate kama double strikers, kisha tuangalie huyu Ateba anaweza akacontribute nini kwenye attacking play ya Simba ambayo inaweza ikamfaidisha Steven Desse Mukwala kuweza kutupia nyavuni kirahisi. Umeelewa?
Anaitwa Dula Heavyweight. Mimi nafikiri kwa dakika ambazo amepata kueleza kile ambacho tumekitazama kwa dakika 90, Sheikh Amri Abeid Kaluta kimetupa mwanga, taswira vile ambavyo tunaweza kuzungumza kuelekea tarehe 8 mwezi huu March, mwaka ukiwa bado ni 2025. Tutakuletea mengine mengi yanayohusiana na Simba na Young Africans mpaka hapa tulipofika, wamecheza mechi ngapi, nani ni favorite, nani anaingia kama underdog. Yote hayo Dula Heavyweight amekuandalia material kede kede ili kuweza kufahamu kiundani katika yale ambayo tumeangalia katika duru la kwanza, na hili ni duru la pili sasa linaloenda kufunga taswira ya nani anakwenda kuwa bingwa, nani atasubiri nafasi ya pili, ya tatu, ya nne na mpaka wale ambao watashuka ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi kwa upande wangu naomba niweke nukta, sijui kwa Dula yeye labda ana la ziada la nyongeza, naweza kazungumza na familia
Da, hapana, mimi kwa upande wangu nimemaliza ndugu yangu ya
hapo, nukta yako
hapo.
lakini goli tatu zimekuachana amani kidogo
Of course kwa sababu itatengeneza mchezo mzuri zaidi kwenye dabi, sababu tuna timu zote zinaingia zikiwa hazitaki tena kuangusha alama. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka haraka, ubingwa utaenda kuamuliwa kwa zaidi ya 90% kwenye dabi. Kwa hiyo dabi inavyozidi kuwa ngumu, kila timu haitaki kuangusha alama, ndivyo sisi wadau wa soka tunavovutiwa zaidi kwenda kuifuatilia hiyo dabi.
kuitazama mchezo.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinanivutia kwa Simba kushinda leo.
Nyuma ya mitambo yupo Augusto Tabib, langu jina ni Jafet wa Mipango. Niseme tu asalamu alaikum, Ramadhani karibu.